Panapendezeshwa katika Uislamu pasaliwe sala ya adhuhuri wakati wake wa mwanzo, ta'jilu adh-dhuhur, kuiharakisha adhuhuri wakati wa mwanzo, ikiwa si siku za jua. Ikiwa siku za jua kali, tutaona hapa mbele imeruhusiwa kucheleweshwa kidogo, lakini si siku za jua kali, basi iwahishwe swala ya adhuhur. Hayo ameyataja wanawachuoni. Anasema Imam Nawawi, fataqdimu adh-dhuhur fi awwal waqtiha fi ghairi shiddati al-har afdal bila khilaf, kuitanguliza dhuhur katika wakati wake wa mwanzo pasina kuwa na shida ya joto ni bora, hilo halina khilafu mbele ya wanawachuoni. Wa waqtu al-asri, na wakati wa sala ya alasiri. Wakati gani sala ya alasiri itaanza na wakati gani sala ya alasiri itamaliza? Ameandika malam tasfarra ash-shams, muda wa kuwa halijapiga umanjano jua. Sawa, umeelewa? Muda wa kuwa halijapiga manjano jua, huu ndio wakati wake wa mwisho wa swala ya asiri. Wakati wa mwanzo uko wapi? Pale ilipomalizikia adhuhuri. Ilimalizikia wapi? Unapokuwa urefu wa kivuli ni sawa na kitu, hapo ndio imeanza alasiri. Sasa imemaliza dhuhuri, imeanza alasiri. Awwal waqti al-asri an yakuna dhillu kulli shay'in mithla, wakati wa alasiri wa mwanzo ni kuwa kivuli cha kila kitu mfano wa hicho kitu chenyewe, wala hakirejei kivuli kama ilivyokuwa mwanzoni ambayo ilikuwa ni kifupi. Wakati huu yamtaddu, utarefuka, waqtu salati al-asr al-mukhtar ila an tasfarra ash-shamsu, mpaka lipige umanjano jua. Piga umanjano jua, tayari hapo imemalizika swala ya al-asr. Tutajuaje kwamba jua limepiga umanjano? Tuliangalia jua? Hapana. Al-Imam al-Khattab rahimahullahu ta'ala anasema, akitufahamisha namna ya tasfir, qala wasufratuha, na umanjano wake, inma tu'tabaru fil ardi wal judr la fi aini shams. Tutaangalia katika ardhi au kwenye kuta, si kuangalia jua lenyewe. Ardhi tunaangalia mwangaza unaokuja, au kwenye kuta tutaangalia ule mwangaza kwenye kuta ni rangi gani. Tukikuta hii rangi manjano, basi swala imemalizika hapo. Ikiwa bado haijapiga umanjano, bado ina mwangaza na mng'ao wa jua, itakuwa swala ya dhuhuri bado ipo. Wakasema waqtu al-ikhtiyari ma damat ash-shamsu bayda naqiya lam tasfarra ala al-judarat wal aradi. Wakati wa alasiri, muda wa kuwa jua bado jeupe safi, halijaingia umanjano katika kuta na katika ardhi, huo ndo wakati wa alasiri, kuanzia urefu wa kivuli ni sawa na kitu chenyewe, kumalizikia kabla ya jua kupiga umanjano. Huo ndo wakati wa alasiri. Tuko pamoja? Ni wakati al-mukhtar. Je, wakati wa dharura? Wakati wa dharura, waqtu salati al-asr 'inda ad-darurati ila ghurubi ash-shams. Wakati wa sala, wakati wa dharura, basi ni baada ya kuzama kwa jua kwa dharura. Kuna maelezo mengi ya wanawachuoni. Jumla tadhalika, maksudio katika hili, anna man akhara as-salata, yule ambaye amechelewesha sala la asiri, Thumma adraka minha rak'atan qabla ghurubi shams fahuwa mudrik la, kisha akaidiriki rakaa moja kabla ya kuzama kwa jua, atakuwa ameipata alasiri huyo, atakuwa ameipata alasiri, lakini kwa dharura, labda ilitokea dharura kwake yeye ikamkamata, ambazo kuna dharura za kisheria wamezitaja ahlul ilm. Kuna muasara wamezitaja wanawachuoni wa sasa, zile dharura ambazo zipo katika zama zetu, na kuna zama ambazo kabla labda wewe ambaye ndio kuzungumza hapa, wamhudumu mgonjwa, sawa, mzee wako, mama yako, la siri ikaingia, kuondoka kwako ndiyo kupoteza maisha kwa huyo, kwa maana wewe ndiye ambaye labda unamzuilia kichwa chake kisiguse chini, au anahitajia muda wote awe katika chini ya uangalizi wa mtu, asiondoke mtu kutokana na hali yake, anaweza kakohoa mpaka kadha kadha, kwa lazima mtu aje kukalia nafasi yake. Umeelewa? Kwa wakati huu adhana ikiadhiniwa hautakwenda msikitini, utakaa na huyu mtu, sawa. Je, kuhusu chakula, kuhusu ghaib wal baul na njaa, kuna kauli za wanawachuoni katika jambo hili. Hakuna sala wakati wa chakula kipo, la salata idha hadara at-ta'am wala huwa mudafi'u al-akhbathan. Lakini Sheikh al-Islam bin Taymiyyah anazungumza kwamba ikiwa chakula kipo wakati wa swala unamalizikia, sawa, hukumu ile imekuja ikiwa wakati wa swala upo, ikiwa swala unamalizikia utakana uswali kwanza, wa ila iwe huwezi tena kuivumilia njaa, kwa ushahidi wa aya wala tulqu biaidikum ila tahluk. Lakini muda wa kuwa waweza kuivumilia na wakati wa swala unamalizikia, kwanza ukaswali. Wakati wa swala upo, njaa unaivumilia, lakini unayo kula kwanza kabla ya kwenda swala. Si nimeeleweka? Kadhalika wale madaktari sasa, anafanya operation na wakati wa swala wala asiri umeingia, atakikana amalize kwanza operation, kwa sababu hapa ananusuru uhai wa mtu. Atakuja maswali, anafanya mtihani wa taifa, si ndio? Nipo kwenye mtihani mimi degree, na swala hiyo imeingia, na ndio kwanza naanza kuandika nambari ya mtihani, au ndio kwanza nipo section A, kina swali ngirudi muda ushamalizika, nafanyaje? Je, nifunge nikaswali kwanza au ndo nipeleke karatasi hizi kwamba ndo basi nishamaliza kwenda kuswali kwanza? Wanawachuoni hawakuliacha jambo hili, wanawachuoni wa zama zetu, sawa. Wakasema hapa wewe wapambania maisha yako, maliza mtihani wako, hii ni dharura kwako. Kina Sheikh Fauzan kama sisahau, au Ibn Baz rahmatullahi alayhi, maliza mtihani wako kisha kusali sala. Tunasoma, sema kusoma si dharura, kwa sababu kusoma muda mwingine upo na muda tunao wa kutosha, sawa. Kwa hiyo maswali yasije kaelekezwa, tayari nimeshatolea hayo majibu yake kwa ufupi. Tutakuelezea pia katika sababu au dharura kwa urefu biidhnillah tabaraka wa taala. Leo mziba bado sitakuuliza kwa sababu swali hili. Tuko pamoja? Haya. Wa waqtu salati al-maghrib, na wakati wa sala ya magharibi inaanzia wakati gani? Sala ya magharibi ma lam yaghib ash-shafaq, ma lam yaghib ash-shafaq, muda wa kuwa hajapotea mawingu mekundu. Ma lam yaghib ash-shafaq, muda wa kuwa hajapotea mawingu mekundu. Huu ni wakati wa nini? Ukomo wake kumalizikia. Wakati wa mwanzo utaanza wakati gani? Kumalizia kwa alasiri. Sasa alasiri inamalizika saa ngapi? Kwa hiyo magharibi inaingia idha tasfarra shams, la inda ghurub. Sababu wakati wa magharibi inda ghurub, sababu ndio wakati wa dharura wala asiri. Kwa hiyo umerefuka wakati wa alasiri. Inda ghurubi shams, linapozama jua.
Ndio maana ikaitwa salatul maghrib, sababu jua tayari limefanya nini? Limekwisha zama. Tukisema kwamba itaingia wakati wa kumaliza alasiri linapopiga manjano jua, tabidi tufungue wakati huo, sababu hufunguliwa somo wakati wa maghrib tukifunga, sio? Kwa tukubaliana kwamba linapopiga manjano jua tufungue wakati ule, itafaa inda ghurub, wakati wa kuzama jua ndio inaanza swala ya magharibi. Na inaishia wapi? Wakati muda wa kuwa hayakupotea mawingu mekundu. Akipotea mawingu mekundu, swala ya magharibi imemalizika. Wanasema ahlul ilm, awwal waqti salati al-maghrib idha gharabat ash-shamsu wa takamala ghurubuha, mwanzoni mwa wakati wa swala magharibi linapozama jua na kukamilika kwake, kuzama kwake, tukajihakikishia kwamba tayari imeshazama jua. Na wakati wa kumalizikia, yamtaddu waqtu salati al-maghrib ila an yaghiba ash-shafaq alladhi huwa al-humra, hurefuka wakati wa magharibi mpaka pale ambapo panapotea mawingu ambayo ni mekundu. Na hayo ni madhehebu ya wanawachuoni wameelezea kuhusiana na kadhia hiyo. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, wa waqtu al-maghribi min ghurubi ash-shamsi ila maghibi ash-shafaq, kutokea kuzama kwa jua mpaka kupotea kwa mawingu. Wa huwa al-humratu allati ta'qubu ghurub ash-shams, nao ni ule wekundu ambao hufuatia kwa kuzama kwa jua, hufuatia kwa kuzama kwa jua, ambalo hili si watu wengi ambalo wanalizingatia sasa hivi. Mara nyingi watu kuingia kusala na kutoka ni kitu gani? Adhani. Umeme ukizimwa jambo lako limeharibika. Mtu huyo kuja msikitini hapa watu washamaliza kuswali, kumbe swala ishamalizika, kwa sababu yeye si katika wale ambao wanachunga hizi nyakati. Lakini wanachuoni wanaziandika sawa, tena wanachuoni wa kale na wanachuoni wa sasa, kuonesha kwamba hizi wasila za kutumia saa zafaa katika sheria, sababu ni katika tatawurati alislam na maendeleo ya Uislamu, na ni katika visaidizi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea. Lakini i'timad ala alkulliya, tukaacha asl, tatupelekea baadhi ya mambo tuvunje haki zake. Ndio maana mpaka leo hii unakuta mtu kapewa talaka hajui ile ada yake inaanzia wapi na inaishia wapi, sababu hajui zile tarehe za hijri, sababu eda haizingatiwi tarehe hizi za miladi, izingatiwa tarehe za hijri. Sawa, kwa mmeachwa mimi tarehe 30, tarehe 20 na ngapi Muharram, anahesabu ile mpaka ikiwa ya isna min al-mahid. Sawa, lakini hajui kwa nini? Kwa sababu kuna wasile umeletwa ambao tumetegemea dalkulia mpaka wakaharibu makalenda haya ya tarehe ya miladi kawaathiri watu. Kwa hiyo haya kuyatumia ni muhimu mno, kwa sababu ndio tutachunga ibada zetu, tutachunga ibada zetu. Jazakumullahu khairan. Na kitakiwacho ta'jilu salati al-maghrib wal mubadaratu ilayha fi awwal waqtiha afdalu min ta'khiriha, kuiharakisha sala magharibi na kuifanyia haraka mwanzoni mwa wakati wake, hilo ni bora kuliko kuichelewesha, kwa maana kuja kuiswali mwishoni. Hiyo ni wakati wa al-maghrib. Wa waqtu salati al-isha ila nisfi al-layl, ila nisfi al-layl, katikati ya usiku, ila nisfi al-layl, mpaka katikati ya usiku. Itaanzia wapi? Inda maghibi ash-shafaq, yanapopotea mawingu mekundu, isha imeshaingia tayari. Kwa ukiona kwamba kitambo cha maghrib inaisha ni kitambo kifupi sana kuliko ni swala zote, sababu hii mawingu mekundu hayakai muda mrefu, yanatokana na kuzama kwa jua, baadaye ndiyo panadhihiri swala ya al-isha.
Yadkhulu waqtu salati al-isha bimaghibi ash-shafaq, huingia wakati wa sala ya isha kwa kupotea kwa haya mawingu mekundu. Wametaja hayo wanawachuoni kwa ijma'. Nasema na Imam An-Nawawi, ajma'at al-umma ala anna waqt al-isha'i maghibu ash-shafaq, kwamba wakati wa isha huanzia kuanzia maghibu shafaq. Wanataja wanawachuoni kwamba muradi wa bishafaq ni alladhi yadkhulu bihi waqt al-isha huwa ash-shafaq al-ahmar, ni yale mawingu mekundu ambayo tumeshayatolea maelezo hapa kwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Akhir waqt salati al-isha, mwishoni mwa sala ya isha ameandika Sheikh ila nisfi al-layl ma ikhtilafi ahli al-ilm, pamoja na ikhtilafu za wanawachuoni wakati gani hasa ndiyo wakati wa mwishoni mwa sala ya isha. Ikhtalafa ahli al-ilm fi akhir waqt salati al-isha fi aqwal, kuna aqwali nyingi lakini zenye nguvu zaidi ni kauli mbili. Kauli ya kwanza wanasema yamtaddu waqtu salati al-isha'i al-ikhtiyari ila nisfi al-layli, wakati wa sala ya isha kumalizikia kwake uliochaguliwa mtu akasali pasina dharura yoyote katika khiyari ni nisfi al-layl, wadharuri ila tulu'i al-fajr, na dharura mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Hayo amesema Al-Allama Ibn Baz rahimahullah ta'ala katika ikhtiyaratu Sheikh Ibn Baz al-Fiqhiyya, anasema waqtu al-ikhtiyari fi salati al-isha ila nisfi al-layl, wakati wa sala ya al-isha al-ikhtiyari mpaka nusu ya usiku ala sahih, wama ba'dahu darura, na baada ya hapo ni dharura. Kadhalika al-Imam ash-Shawkani rahimahullah ta'ala katika Nailul Awtar yakasema al-haqq anna akhir waqt ikhtiyar al-isha nisfu al-layl, kwamba wakati wa mwisho wa isha ni nusu ya usiku. Wa amma waqtu al-jawaz wal-idtirar fa huwa mumtadd ila al-fajr, ama wakati wa kujuzu kusali na wakati wa dharura basi mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Haya amesema ahlul ilm. Huo ndio kauli ya kwanza ambayo imekwenda nayo. Na kauli ya pili katika ikhtilafu hizo wanasema yamtaddu waqtu salati al-isha ila nisfi al-layl, wakati wa isha ni mpaka nusu ya usiku. Wala yujadu waqtu ikhtiyarin wa daruratin, wala hapapatikani wakati wa ikhtiyari wala wakati wa dharura. Wa hadha ikhtiyar Ibn Hazm al-Dhahiri, na hayo ndio uchaguzi wa Imam Ibn Hazm kadhalika, wa muhtamal qawli ash-Shafi'i, na pana ihtimali kwamba ndiyo kauli ya al-Imam ash-Shafi'i. Wa bihi qala Sa'id al-Istakhri min ash-Shafi'iyya kadhalika wa Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, ambaye katoa maelezo marefu sana yeye anasema salatu al-isha'i tantahi biintisafi al-layli wa lam ya'ti fi as-sunnati dalilun ala anna waqta salati al-isha yamtaddu ila tulu'i al-fajr, wakati wa isha unaishia nusu ya usiku, na wala hapakuja katika sunna dalili juu ya wakati wa sala ya isha kwamba inakwenda mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Kisha akasema katika maneno mengine waqtu al-isha ila nisfi al-layli wala yamtaddu waqtuha ila tulu'i al-fajr, wakati wa isha mpaka nusu ya usiku, sio mpaka alfajiri. Li'annahu khilafu dhahiri al-Qur'ani wa sarih as-sunnah, kwa sababu hilo la kwenda kinyume na Qur'ani na wazi uliokuja katika sunna. Akastadili kwa aya ya Qur'ani, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl, simamisheni sala liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl, chomoza kwa jua mpaka Ila ghasaqi al-layl, ghasaqi al-layl kuzama kwa jua mpaka ghasaqi al-layl. Nasema ghasaqi al-layl bi maana nisfu al-layl, nusu ya usiku, na si vingine. Walam yaqul ila tulu'i al-fajr, wala akusema Allah ila tulu'i al-fajr. Haya anasema al-Allama Ibn Uthaymeen. Kadhalika Sheikh Albani rahmatullah ndiyo msimamo wake, na yeye amesema la dalila fihi ala imtidadi waqti al-isha ila al-fajr, hakuna dalili katika hili juu ya kurefuka wakati wa isha mpaka alfajiri. Na maneno mengine aliyoyataja al-Imam Sheikh Albani rahmatullahi alayhi. Hizi khilafu zimekuja mbele ya ahlul ilm, na hiyo ndio kauli ambayo ni sawa, kama mpaka nusu ya usiku, ambayo tulitoa maelezo siku moja hapa, utaipimaje hii nusu ya usiku? Na nakumbuka tupe maelezo kidogo, wengine labda walikuwa hawapo. Utaijuaje nusu ya usiku? Ni saa 6 au si saa 6? Tutaangalia kuingia kwa ule usiku wenyewe na kutoka kwa usiku. Ambapo kuingia kwa usiku ni ghurubu shams, kuzama kwa jua, lilizama muda gani, na chomoza kwa alfajiri kuna chomoza saa ngapi. Kwa ikiwa mimi kutoka kuzama kwa jua mpaka kuchomoza kwa alfajiri ni masaa 11 ya usiku haya, sawa? Nikipiga hesabu masaa yangu ni 11, kwa 11 divided by 2, gawa kwa 2, napata ngapi? 5.5. Kwa saa 5:30 ndio mwisho. Na masaa ya usiku 13 mpaka kuzama kwa jua mpaka kuchomoza, kwa sababu masaa yanatimia 13, yagawe kwa 2, napata ngapi? 6.5. Kwa saa 6:30 kwa katikati ya usiku. Hivyo ndivyo unavyoangaliwa na ndivyo utakavyomhukumu mtu ambaye ametoharika hedhi yake usiku. Katoharika saa 7 na ambaye lazima uswalisha. Isha. Umeelewa? Haya. Huu ni wakati wa mwisho wa sala ya Isha. Al-afdal fi waqti salati al-isha, bora ya kuisali sala ya Isha, taakhiru salati al-isha afdal. Kuichelewesha sala ya Isha ndiyo bora. Kuichelewesha sala ya Isha ndiyo bora. Sio bora kuiswali mwanzoni. Yani sio bora sala ya Isha kuiswali muda tu yanapopotea mawingu mekundu, hapana. Ule si wakati bora, lakini wakati umeshaingia tayari. Na tukiswali swala ya Isha tumesihi. Lakini fadhila atakazopata maswali muda huu na watakaoswali saa 3, saa 4, saa 5 tofauti. Intabihu, sio bakie nyumbani huko huji msikitini unasema kwamba bora kuchelewesha Isha. Kwa mimi nakaa hapa mpaka saa 5 ndo nitaswali Isha. Umeacha la wajibu, umelifanya la sunna. Wajibu ni kuswali jamaa. Sawa? Tukubaliane hapa msikitini kwetu sote kwamba jamaa yetu ya Isha, Masjid ya Aisha mathalan, tunaiswali saa 4. Tunakubaliana kwamba jamaa yetu hapa Masjid ya Aisha mfano tunaswali saa 4. Kwa tunasoma sisi baada al-maghrib tunasoma mpaka adhana. Adhana taadhini muda ule ule, sababu watu wengine wanasikiliza adhana muda ule ule, tutaadhini adhana yetu ya Aisha kwamba ishaingia Isha sasa hivi tayari. Baada ya Isha tunabadilisha kitabu sasa. Kitabu kingine tunaingia. Tunasoma kitabu mpaka saa 3:30. Tunabadilisha kitabu. Kitabu kingine mpaka saa 4:30 tunakim swala, tunaswali swala ya Isha. Sisi tumeingia katika wakati bora kwa jamaa ya pamoja, sio mtu mmoja mmoja. Si nimeeleweka? Sasa angalia mapira yako huko utasema bora ya swala ya Isha ni kucheleweshwa. Sharti isije ukawatia watu mashaka kwamba mimi nimeamua ndio imamu mkuu tunaiswali saa 4. Usitie watu mashaka. Dini hii haitaki mashaka. Yassira wala tuassira. Maneno haya anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia kina Muadh na Abu Musa, yassira wala tuassira, Kawafanyieni watu wepesi, msiwatilie watu uzito. Wabashira wala tunafira, wabashirieni watu msiwafukuze. Tusitie watu uzito. Ndio maana mimi naambia wanaosomesha madarasa msikitini wachunge makubaliano wakati wao walioweka. Tumekubaliana darasa tunasoma mpaka saa 3, basi ishie hapo saa 3. Sio jamani saa 3 basi tunaongeza dakika 5. Tano nyingine tamaki 3:30. Au sala isha shafika tayari, mkubaliana saa 2 dakika na robo tuswali isha. Wewe darasa zako endelea, wana raha kusomesha mpaka saa 2:30. Sababu sio kila anayekuja kuswali hapa kaja darasani, mwingine umepita njia. Sawa? Kwa makubaliano kwamba wakielewa watu msikiti ule isha waswali saa 4, yatakuwa haja na msikiti mwingine. Na yule ambaye anataka fadhila atakuja. Jazakumullahu khaira. Haya, huo ulikuwa ni wakati wa sala ya Isha ila nisfi al-layl. Wa waqtu as-subhi, na wakati wa asubuhi, min tulu'i al-fajri, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri, ma lam tatlu'i ash-shamsu, mpaka muda wa kuwa hapajachomoza jua. Rawahu Muslim. Hii hadithi yote kaanza huko mwanzo ni hadithi ya Imamu Muslim, kuanzia mwanzo wakati dhuhur, yote ni hadithi ya Imam Muslim, ameelezea wakati wote wa swala. Unaanzia kuchomoza kwa alfajiri. Walfajru fajran, alfajiri zipo za aina zipo mbili, kuna alfajru alkadhib walfajru as-sadiq. Tunasema alfajru alawwal walfajru athani, ambapo pia tumeelezea hapa. Sawa, wakujibu pia wapo. Alfajru alkadhib ndiyo ipi? Mal farqu baina alfajr alkadhib walfajr as-sadiq? Naam, Abu Bakr, simunyosha mkono au ulikuwa unaomba ruhusa kuondoka? Tukumbushe. Abu Nawfal haiji, lakini uliandika kwenye kitabu, ndio? Abu Faiha pia haiji. Sheikh Ali, jazakallahu khairan. Anataja wanawachuoni sifa tatu za alfajr alkadhib walfajr as-sadiq. Alfajr alkadhib, sifa ya kwanza ambayo kaisema ndugu yetu pale Ali kwamba alfajr alkadhib ni mstari unaotoka kusini kaskazini, sawa? Na as-sadiq inakuwa unaenea mashariki mpaka magharibi, sawa? Hii ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, alfajr alkadhib, ule weupe uliokuja mwanzo unafuatiwa na kiza chingine. Unakuja weupe mwanzo kisha unafuatiwa na kiza. Alfajr as-sadiq unakuja weupe kisha unaongezeka weupe, haijikiza tena. Sifa ya ngapi? Na ya tatu, alfajr alkadhib, weupe uliokuwepo baina ya weupe na mawingu kuna kivuli katikati yake. Lakini as-sadiq, baina ya weupe na mawingu kuna mgandano, hakuna kivuli katikati yake. Kwa kile kivuli ndio kiwapo na uona kwa kadhibu, uangalie, je, kuna kivuli katikati? Sema huu utapotea sababu kuna kivuli kile pale, na umetokea kusini kwenda kaskazini, na muda si mrefu unapotea. Lakini sadiq hakuna kilicho baina ya mawingu na weupe zaidi ya kwamba imeambatana, mashariki kwenda magharibi, unaongezeka weupe. Hii ndio sadiq, alfajiri imeshaingia tayari, na ndio wakati wa kuanza somo, ndio wakati wa kuanza swala ya alfajiri. Nimeeleweka? Sasa wewe kazi yako leo kama ni mwanafunzi uamke huo muda huo uchunguze. Sawa? Ukifika saa 10 mwenyewe unakaa nje unaangalia barazani pale. Sasa watu wanapita wasema tayari kishaanza kuanga huyo. Mtoto mdogo anawanga. Kumbe unachunguza weupe. Jazakumullahu khaira. Haya. Hiyo ndiyo alfajiri. Na bora ya alfajiri ni kuiswali katika ataghlisu, wakati wa kiza, kile kiza kimetanda. Al-afdalu, yani weupe upo alfajiri, lakini si weupe ule nakia, sababu jua bado halijafanya nini, halijachomoza. Kwa kabla kuchomoza kwa jua, kiza cha mwishoni kinamalizikia, ndo ataghlis. Cha mwishoni kiza kinamalizikia, huo ndo wakati wa kuswali swala Ya alfajiri ambayo ndio bora. Na mwishoni mwa wakati wake yamtaddu waqtu salati alfajr ikhtiyaran ila tulu'i shamsi, mpaka kuchomoza kwa jua ndo wakati wa uliochaguliwa wa sala ya alfajiri pasina dharura yoyote. Nasema Sheikh Ibn Uthaymeen, waqtu alfajr min tulu'i alfajr athani ila tulu'i shams, ni kutokea kuchomoza kwa alfajiri ya pili mpaka kuchomoza kwa jua. ويجوز وسم ابن باز رحمه الله ويجوز تأخيرها إلى آخر الوقت قبل طلوع الشمس، na inajuzu kuichelewesha mpaka mwishoni mwa wakati kabla ya kuzama kwa jua. Je, tumesali alfajiri, imamu siku hiyo aliamka vyema, sawa, akatupiga hapa labda raka ya kwanza Baqara, tena akasema naimaliza yote, sawa, imamu aliamka vizuri siku hiyo, bila shaka hamalizi kwa jua alifanya nini. Raka ya pili akatufungulia Ali Imran, sawa, kama tutamaliza sote kwenye swala, wengine tutamaliza huko huko kivyao vyao. Kile kupeni story mara moja pale Raha Leo Masjid Sunna, Raha Leo pale alisalisha ndugu yetu mmoja Nasr Muhammad, katika ndugu ambao walikuwa katika manhaj, lakini kuna mambo yameingia, kaingia katika mambo mengine. Alikuwa mpaka Yaman kusoma na Sheikh Abu Arqam, lakini baadaye ikawa ametoka katika manhaj. Sasa alisalisha swala alfajiri, akasoma Kahfi na Maryam, raka kwanza Kahfi, raka ya pili Maryam. Na pale pale baada ya swala kuna mzee akasimama akamsifia kwanza, atasfia, mashallah, qiraa nzuri, sababu kusoma kwa sauti ya Mahir, alikuwa na bezi, qiraa nzuri, mifadhi, mashallah, lakini huna huruma, kuhurumia watu wazima. Akamprapo pale Sheikh Nasr mwenyewe rahimahullah yu hai na kaswali pale, kaina machini, hakusema kitu. Kumaliza ile mzee kutoka, Sheikh Nasr akaenda kwa yule kijana aitwa Nasr, akamwambia leo nimeswali mithili ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akatoka. Sasa amefuatana naye huyo jamaa mara moja membeni pale. Sasa kuna jamaa anaonyesha kidole, yule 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 kasalisha masahaba wenziwe huko. Mimi sikumaliza ile swala, nimeswali kivangu vyangu. Yani baada ya kuona vile kashafungua Maryam kusema oho, akimaliza raka yake ya pili akaenda zake, akamwacha imamu anaendelea kusoma. Kwa hiyo sio tutamaliza swala. Sasa kajalia imamu kaswalisha hivyo, jua likachomoza, tumo ndani ya swala, inakuwaje? Je, tuko tumekosa alfajiri? Sema hapana, tumeipata alfajiri. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kulifanya hilo, na masahaba wakamuuliza hatujaghafilika? Kaambia hatujaghafilika, muda wa kuwa tulianza kabla ya kuchomoza. Na Abu Bakar radhiallahu anhu akaja akalifanya mithili ya jambo kama hilo la kuswali alfajiri mpaka kuchomoza kwa jua kwa kiraa kirefu. Sawa? Kwa imamu siku moja wewe jikurupue. Huenda wazaka kwambia kwanza leo ndio mwisho, utakutaki tena. Allah tuhifadhi katika kudumisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, hizo ndio nyakati za swala katika sheria, na tutakomea hapo biidhnillah tabaraka wa taala. Tutakuja kuanzia katika wakati gani unahesabiwa kwamba umediriki hii swala umeidiriki biidhnillah tabaraka wa taala. Tunaswali katika nukta hizi tatu. Naam.